Asante sana ndugu watazamaji wa Mamboleo Online TV. Leo tupo katika mkoa wa Dodoma kwenye ofisi ndogo ya makao makuu ya chama cha wakulima AAFP, lakini pia tupo na viongozi wa wilaya hii ya Dodoma mjini. Tumekuja hapa kutaka kujua mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu Oktoba mwaka 2025. Nataka kujua, tuelezwe hapa mipango ikoje kuelekea kwenye huo uchaguzi, ni mambo gani ambayo mpaka sasa tayari yameshakamilika kuelekea siku ya uchaguzi, na mchakato gani ama ni njia gani ambazo watazitumia katika kuelekea katika huo uchaguzi mkuu mwaka huu Oktoba 2025. Tunaye hapa mwenyekiti wa chama ngazi ya wilaya, atajitambulisha majina yake, alafu moja kwa moja atatueleza mipango ya chama cha wakulima hapa Dodoma mjini.
Yes.
Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Exaveri Adriano Mapunda. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Dodoma mjini wa chama cha AAFP, Alliance for African Farmers Party. Kwa mipango tulionayo na mikakati katika wilaya ya Dodoma mjini kufuatia uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ujao, ngazi yetu ya wilaya imejipanga kwa mikakati ambayo ni mizuri. Cha kwanza imeshapata wagombea wa ngazi hizo ambao tutapata wabunge na ikiwezekana madiwani. Upande wa uchaguzi uliopita wa serikali ya mtaa, ngazi ya wilaya pia ilifanya vizuri lakini sasa kulitokea ule uchaguzi ni kama vile ni kama uporaji ulifanyika, na zile mbinu za uporaji sisi tumeziangalia. Tumeona kabisa wale makarani wa uchaguzi wamekuja na mabegi, utafikiri watalii waliotoka nchi za Ulaya kuja Tanzania, kumbe yale mabegi ni mabegi yaliyobeba kula zilizopigwa tayari na chama tawala. Ina maana tayari kilishahujumu ule uchaguzi, ili kusudi kila sehemu ikishinde chama tawala, ili iwe kama ni nguzo ya kuwasaidia kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sisi kama ngazi ya wilaya tumeshaliangalia hilo, tumeshaliona, kwa hiyo tunajipanga, tumeshajipanga na tunaendelea kujipanga kwa uchaguzi mkuu kwamba ule wizi uliofanyika na vitendo vilivyofanyika na vyombo vya dola kwenye kushirikiana na chama tawala kuhujumu uchaguzi, sisi tunataka ngazi ya wilaya ule usiwepo, kwa sababu ngazi ya wilaya sisi tuna chaguzi hapa ni Dodoma mjini, hapa ni makao makuu ya chama na serikali. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakitaka uchaguzi uende kwa njia ya haki. Njia ya haki ndio itapelekea kumpata mgombea ambaye anahitajika kwa wananchi, na chama chetu kina majembe ya kutosha, kina majembe ya ukweli ya kutosha, na wenye uelewa na wenye weledi, wana uwezo wa kushika ngazi ya wabunge bila shida, ngazi ya udiwani bila shida, kata zote tuna uwezo wa kusimamisha. Kama uchaguzi wa serikali za mitaa tumeweza kusimamisha kata karibu zote za Dodoma mjini, basi na safari hii tuna uwezo wa kusimamisha kwenye nafasi ya udiwani na wabunge. Majimbo tulionao Dodoma mjini, nafahamu kabisa jimbo kuu ni Dodoma mjini. Jimbo linalofuata lenye nguvu ni jimbo la Chamwino, jimbo lingine jimbo la Bahi. Hayo ni majimbo ya ndani ya Dodoma mjini ambayo yanatuzunguka yenye nguvu, tukiunganisha na Chilonwa. Hayo majimbo yote pamoja na Kondoa kule pia utafanyika uchaguzi, chama kitasimamisha wagombea kwa ngazi ya mkoa. Lakini kwa ngazi ya wilaya hapa nahakikisha majimbo matatu, wilaya ya Dodoma mjini kwenye jimbo la Dodoma mjini, tukija wilaya ya Bahi jimbo la Bahi, tukija wilaya ya Chamwino kuna jimbo la Chamwino pale. Hayo majimbo matatu sisi tunataka tuje tupambane nayo, na tunajipanga na tumeshapata wagombea wa nafasi ya ubunge tayari. Kwa hiyo tunachokihitaji sisi ule ujanja ujanja uliotumika sisi tumeshajifunza, tumeuona. Kwa hiyo safari sisi hatuhitaji. Kwa hiyo kwa ngazi ya wilaya sisi hatuna kubwa sana la kusema, ila tunachokitaka ni uchaguzi uende kwa njia ya haki katika ngazi ya wilaya ya Dodoma mjini.
Sawa sawa. Sawa, katika maandalizi yenu nyinyi kama watu wa wilaya mmeweka utaratibu gani? Kwa sababu katika kuelekea uchaguzi mkuu tumeona baadhi ya vyama wanafungua matawi, wanawapa semina wanachama wao, wanawaandikisha wanachama wapya, kwa sababu wale ndio watakuja kukupiganieni ili kuweza kufanya vizuri. Wewe kama mwenyekiti wa wilaya umeweka utaratibu gani wa kuonyesha sasa kwamba hata ukishinda waone kwamba kulikuwa na jitihada ambazo zilikuwa zinafanyika za wazi na za makusudi kabisa?
Sawa sawa. Sisi upande wa wilaya Dodoma mjini wanachama wapya tumewaandikisha wa kutosha na wanaendelea kujitokeza na namba zao za simu wameacha hapa. Kwa hiyo waliojiunga hapa ni wengi sana katika chama hiki kwa ngazi ya wilaya Dodoma mjini. Kwa hiyo upande wa kufungua labda matawi tumeshafungua matawi ya kutosha. Hizo ngazi ninazosema za majimbo tayari matawi tumeshafungua. Tumeshafungua matawi na ndio maana wilaya ya Chamwino tayari tumeshamweka na mwenyekiti wa wilaya. Wilaya ya Bahi tayari. Wilaya ya Dodoma mjini tayari. Kwa hiyo ukishaona mwenyekiti wa wilaya tayari tumeshamweka, ina maana kwa upande wa wagombea pia nako tayari. Ina maana tawi tumeshafungua kwenye hizo ngazi za majimbo na wanachama wanaendelea kuripoti, na tuna uhakika tarehe zinavyozidi kusogea watakuja wengi tu, na pia vile vile kwa ngazi hii mimi nina imani watakuja hata wagombea ambao walikuwepo upande wa CCM watakuja kwetu tu bana, tunahitaji tupate nafasi kupitia kwenye chama chenu, kwa sababu si chama chetu hakina ubaguzi, hakina ubaguzi, kinampokea yoyote anayetaka kujiunga, kiko wazi, milango iko wazi.
Sawa kabisa. Malizia kwa kutoa wito sasa kwa wananchi, viongozi na wadau mbalimbali wa masuala ya kisiasa na demokrasia.
Aha, wito wangu mkubwa kwa wadau ni kuweka ushirikiano wa kutosha kwenye utaratibu utakao kuja wa uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani. Huo ndio utaratibu ambao tunaohitaji. Sisi tutawapa ushirikiano bila shida yoyote. Na upande wa wagombea wasikate tamaa, wazidi kujiimarisha. Kipindi hiki cha muda huu cha sasa hivi ni kipindi cha wao kujiimarisha na kuweka nia nzuri na kuwa na imani kwamba watashinda. Sisi tutawasimamia kama nilivyosimamia, tutawasimamia na watashinda kwenye uchaguzi huu.
Sawa.
Tunahakikisha uchaguzi huu ukishapita, tunahakikisha chama cha AAFP ngazi ya wilaya ya Dodoma mjini lazima tupate wabunge.
Sawa.
Lazima tupate wabunge.
Sawa sawa, asante sana. Namuona hapa mwenyekiti wa vijana, hebu sogea hapo utueleze na mipango ya vijana ikoje.
Anaweza kutulia hapo hapo. Akanani.
Unampata eh?
Anampata tu.
Okay.
Hapo.
Tupo na mwenyekiti wa vijana wa chama hiki cha wakulima AAFP. Atajitambulisha majina yake. Atueleze baada ya kujitambulisha yeye kama mwenyekiti wa vijana. Vijana ndio kundi kubwa linatajwa katika taifa letu, lakini vijana ndio wanaoleta amani na vijana ndio wanaoleta vurugu katika nchi, kwa sababu wao ndio wanaotumika. Yeye kama mwenyekiti wa vijana wa chama hiki katika mkoa huu wa Dodoma, atueleze mipango yake ni ipi kuelekea uchaguzi mkuu. Karibu jitambulishe na moja kwa moja utueleze mipango yako kama mwenyekiti wa vijana ndani ya mkoa wa Dodoma.
Nashukuru sana kwa swali zuri mwanahabari wetu. Kwanza kwa majina naitwa Frederick Benjamin Mapua, ni mkazi wa Dodoma palipo makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi naweza nikazungumzia kuhusu vijana katika engo nyingi sana, kwa sababu tukianza na mifano iliyopo hai, kwanza tunaona wazee wanapewa nafasi kubwa, kwa maana ya kwamba labda huenda wana busara nyingi zaidi na vitu kama hivyo. Na vijana wanasahaulika, japokuwa wapo kwenye chachu ya kutaka kuona nchi yao inaendelea na maendeleo yanapatikana katika taifa la Tanzania. Tukielekea uchaguzi wa mwaka 2025 ni vitu vingi sana tunaweza tukavijadili, japokuwa muda unaweza usitoshe, lakini vijana kama vijana wamekuwa wakiwa mstari wa nyuma sana kuelekea kwenye maendeleo ya taifa lao, kitu ambacho kwangu mimi sijaridhishwa nacho sana. Pengine kuna mengi mazuri ambayo tunaweza tukafanya kama vijana ambayo labda bado yamelala, lakini vijana kama vijana hawapewi airtime, kwa maana ya kwamba hawapewi muda, hawapewi fursa. Viongozi waliopo wanajaribu kuangalia ya kwao binafsi. Vijana ambao ndo taifa la kesho wako mstari wa nyuma, kitu ambacho sio sahihi, sio halali, kwa sababu tunasema vijana ndio taifa la kesho. Basi kama tunasema vijana ndio taifa la kesho, kuanzia leo ambapo tunaizungumza hiyo kauli, tunatakiwa tuwape vijana mwangaza wa jinsi gani hiyo kesho yao itakuwa. Kama sasa tunawaweka mstari wa nyuma, tunakuja tunaangalia mtu ambaye tayari alishastaafu na kustaafu zaidi ya mara mbili mara tatu, anapewa fursa, afu vijana ambao wana nguvu wanaonekana kama vile hawana hamasa ya kuendeleza taifa lao, then basi vijana wa Tanzania wana jambo ambalo wanatakiwa waliangalie. Simaanishi kwamba Vijana wakurupuke na kuanza kufanya mambo, no. Wanatakiwa wapewe fursa, waweze kutumia fursa, waonyeshe wale waliopo mbele yao kwamba sisi kama vijana tunatambua kwamba Tanzania ya kesho ni ya kwetu. Vijana wanatakiwa wapambane. Mimi kama kijana mwenzao tayari nishajitambua mahali nilipo, lakini binafsi siwezi kufanya mabadiliko ambayo Tanzania inatakiwa iyapate. Kwa hiyo vijana kama vijana tunatakiwa tuungane, vijana tunatakiwa tuisumbue serikali kwa namna yoyote ile, ili kusudi tuweze kupata nafasi, kupata maono na njia ambayo inaweza ikatufikisha mahali ambapo tunaweza tukafika. Ukizungumzia sana sana vijana wengi wanajiandikisha kwa ajili ya vitambulisho vya mpiga kura. Wakitoka hapo wenyewe wanataka wavitumie kwa ajili labda ya kupata dhamana, kupata sijui ni nini. Lakini jambo la msingi la kwa nini wamekata vile vitambulisho wanaliweka kushoto, kwa sababu wanaamini kwamba hata akienda kupiga kura ile kura yake inaweza isihesabiwe au inaweza isiwe na athari kwenye uchaguzi. Lakini sasa ile ni kauli ambayo wewe unajipea kwamba mimi kura yangu haitakuwa na msaada, lakini ukienda kupiga kura na mwenzako akaenda kupiga kura na wakapiga kura na wakapiga kura, then zile kura wanasemaga haba na haba hujaza kibaba. Lakini sasa usipozingatia ile, basi kura yako kweli haitohesabika, kwa sababu kwanza, cha kwanza unajikatisha moyo wewe binafsi kwamba mimi binafsi kura yangu haiwezi kufanya chochote, kwa mimi nitalala, na mwenzako naye atasema hivyo hivyo, na mwingine atasema, na mwingine atasema. Mwisho wa siku vijana mnakuwa hamjafanya lolote, alafu kesho uchaguzi umeshapita, mnaanza kulia, mnaanza kulalama, mnalalamika kwamba hamjatendewa haki, sijui nchi ina mambo mengi. No, ni sisi leo, leo ni ya kwetu, na kesho pia sisi ndio vijana tutakao jenga. Tuandae mazingira kwa ajili ya vijana wanaokuja baadaye.
Umewaandaaje vijana wako sasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Swala la kwanza kabisa ambalo nimekuwa nikijaribu kuwashawishi, nadhani nimelianza tokea uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mapema mwaka, I mean, mwishoni mwa mwaka uliopita. Kwa sababu baada ya kufanya tathmini niligundua kwamba vijana walio wengi hawakushiriki kikamilifu katika zoezi la upigaji kura. Katika kufuatilia sababu ndo kama hizo nilizozitaja awali kwamba wengi wanaamini kwamba kura zao hazitokuwa na impact yoyote, kwa hawaoni sababu ya msingi ya kwenda kupiga kura. Lakini nikajaribu kuwapa picha na taswira tofauti ambao kidogo wanaona labda huenda tukizingatia na tukafanyia kazi inawezekana. Ukizingatia kwamba chama chetu sisi bado ni kidogo, hakina uwezo mkubwa wa kusema kwamba tunaweza tukatumia rasilimali ambazo zinaweza zikatufikisha sisi kwa vijana wote wa mji wa Dodoma au mkoa wa Dodoma, lakini tunategemea sana vyombo vya habari kama hivi mnavyofanya. Ni jambo jema, japokuwa mnapitia na pia changamoto nyingi, lakini nina imani kwamba siku hizi vijana wengi wanapata walau wasaa wa kupata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari nina imani vitatusaidia sana kuanzia pale tulipoishia, kufikisha taarifa, kufikisha jumbe kwa vijana walio wengi na wengine wengi zaidi juu ya jinsi gani tuna hamu ya kuona Tanzania ya tofauti, Tanzania ya vijana. Sasa hivi tuna Tanzania ya wazee, Tanzania ambao wazee wanaona kwamba wao ndo wana uwezo wa kila kitu kwa sababu wanasema cha kale hakiozi. Lakini sasa hivi dunia inapambana na globalization, utandawazi. Mabadiliko nchi yanachangia kwenye mambo mengi sana, ambapo vijana tusipokuwa mstari wa mbele basi tusije tukajutia kesho yetu, kwa sababu nafasi tunayo leo tusitegemee watakaozaliwa kesho kuja kutufanyia sisi ambayo tunatakiwa tuyafanye leo.
Sawa, unawaambia nini sasa vijana ambao mpaka sasa bado hawajajiunga na chama cha AAFP?
Kwenye swala la masuala ya kujiunga na chama au kutokujiunga na chama ni swala ambalo binafsi ya mtu inaweza ikaamua. Watu wanaangalia sera zenu, wanaangalia hatua mlizopiga katika kupambania chama. Nina imani kwamba vyama vingi vilivyotangulia Tanzania kufanya mabadiliko au kujaribu kufanya mabadiliko wamekuwa wakitumia mbinu za kizamani na za kale. Na ukizingatia kwamba wengi wao tayari ni waisha kuwa watu wazima ambao walikuwa wamepitwa na mambo mengi ya kiutandawazi. Sasa chama cha Alliance for African Farmers Party ambayo ni chama cha wakulima kwa lugha nyingine tunaweza tukasema, imejitahidi sana kurudi kwa vijana, nikiwepo mmoja wao kama ninavyoonekana mbele ya vyombo vya habari. Najaribu kupambana na vijana wenzangu ili kusudi tuweze kuungana.
Tunarudi tena kwenye kauli kwamba haba na haba hujaza kibaba. Inawezekana isiwe leo, isiwe mwaka huu, lakini leo hii ndio tunaanza sisi kama vijana kutengeneza mikakati ambayo inaweza ikatuletea kesho njema na kesho bora kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyofuata. Ukiangalia na dunia jinsi gani inapo kimbilia.
Asante sana. Tumalizie sasa hapa kwa mama hapa dakika mbili tatu, na yeye atueleze. Mwenyekiti tayari, mwenyekiti ameeleza wa chama, lakini pia ameeleza mwenyekiti wa vijana, lakini isingekuwa vizuri zaidi tukaondoka bila kupata neno la mama, kwa sababu mama ndo kila kitu tunaamini katika maisha, lakini tunaamini mama ndo mwenye shughuli nyingi kuliko kiumbe chochote kile, kutokana na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu pia ametutengenezea. Tueleze chama chako cha AAFP kimekuamini, umekuwa kiongozi na utajitambulisha majina yako na nafasi yako, lakini pia utueleze ni mmetumia njia gani au mtatumia njia gani katika kuhamasisha wanawake wanajitokeza kwa wingi kujitokeza kwenye zoezi zima la uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Karibu jitambulisha moja kwa moja utueleze.
Kwa majina anaitwa Sikujua Basi Lugenge. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Chamwino AFP, chama cha wakulima. Kujipanga kwetu kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba, tumetoa vipeperushi, tunatumia vipeperushi kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi pamoja na kuelimisha kwa mmoja mmoja ili kujiunga na chama cha AFP ambacho kinaweza kikaja kuwakomboa baadaye kuliko hiki chama ambacho kipo sasa madarakani.
Ndio.
Tunatumia njia hizo za vipeperushi kwa ajili ya kuwaelimisha, na vile vile kuna mipango ambayo tunaendelea kuitengeneza, na kwa sababu tumeungana na wenzetu wa vyama vingine kwamba tutakavyokuwa tunaendelea kuwaelimisha hapo baadaye tuje tuungane kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, na kila jimbo tutaweka mgombea mmoja na tutachagua.
Sawa, matokeo sasa yakoje baada ya kuhamasisha? Wanaonyesha kwamba wanahamasika?
Matokeo ni mazuri, na mpaka sasa tuna watu waliojiandikisha na kuchukua kadi zetu wanafikia takribani kama 400 kwa jimbo la Chamwino.
Ndio. Na je, unawaambiaje wamama ambao mpaka sasa bado wamekuwa wako nyuma nyuma na mnaendelea kuhamasisha waweze kuwa pamoja nanyi?
Sisi tunaendelea kuhamasisha kwamba wajiunge na chama hiki kwa sababu hiki chama hakina lengo la kumyumbisha mwananchi, ila kina lengo la kumuinua mwananchi na kusikiliza yale au kumtekelezea yale matakwa ambayo anayahitaji, na hata kama hatutaweza kutekeleza yote, lakini baadhi ya maendeleo tutayafanya.
Tutegemee nini sasa Chamwino kwenye uchaguzi mkuu? Tuna uhakika kupata ubunge na madiwani?
Chamwino kwa kweli, kimsingi mimi nachokisema ni haki kwamba AFP chama cha wakulima kitachukua jimbo. Tuna uhakika, na kwa sababu wananchi wanatoa ushirikiano wao, basi na sisi tupo tayari kuungana nao. Hivyo basi matokeo yatatoka mazuri jimbo la Chamwino.
Asante sana.